Kwa bahati mbaya sana timu ya mpira wa miguu ni wachezaji 11, na kwa bahati mbaya sijui mara ya mwisho nani anayeanza na washambuliaji wanne wote ambao wale namba 9 wote, haiwezekani. Kwa hiyo kwa washambuliaji walikuwepo John Bocco kabla ya mapumziko ya mashindano ya Mapinduzi, uliona jinsi gani fomu yake ilivyokuwa. Moses kabla hajaumia, unaona fomu yake ilivyokuwa, and then wamesajili mshambuliaji mpya tena Jean, na kuna yeye pia. Kwa hiyo unaona sasa nafasi itakuwa finyu sana kwa kila mshambuliaji. Yaani atakayekuwa anapata nafasi ile ya kuvaa jezi kwamba yeye ndio anaenda kuanza, atakuwa anahakikisha ile jezi haivui, atataka kuendelea kwa sababu anajua akivua tu yule mwingine atakayeivaa pale nayo itakuwa shughuli tena ni ile ile. Kwa hiyo hapo muhimu ni nafasi. Ukipata nafasi jinsi gani utakavyokuwa unaitumia kumshawishi mwalimu kwamba mechi inayofuata nakupa tena jezi, nakupa tena, nakupa tena. Vijana wengi wanaweza wakaja katika klabu kama hiyo ya Simba, wamepita wengi vijana, lakini msimu wa kwanza wa pili ni kama yule bwana mdogo aliyetoka Gwambina, Mwanuke. Wakati wa Gwambina alikuwa sana anacheza kama attacking midfielder, lakini Simba nafasi ya kucheza attacking midfielder amecheza mara chache sana, pengine kuliko hata fullback wa kulia. Na hata hiyo fullback wa kulia yenyewe itokee ndo kama hivyo, labda Israeli anaumwa, Kapombe hayupo, ndo inabidi acheze. Na hapo tena labda kocha anaweza kafikiria mtu mwingine tena, labda kama Erasto Nyoni acheze fullback ya kulia. Kwa hiyo unaweza ukaona ugumu wenyewe jinsi walivyokuja kwa vijana kama hawa.
Kwa habari moto moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.